LUSIFA wewe ndiyo mkombozi wetu, mkombozi wetu na yule pale.
LUSIFA wewe,
LUSIFA wewe ndiyo mkombozi wetu, mkombozi wetu na yule pale.
Salma.
Siku zote sisi wafuasi wa LUSIFA tunaishi kwa kutoa kafara ya damu, haswa damu ya binadamu.
Pole sana.
Asante mchungaji.
Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Kila jambo huja na kupita.
Hakikisha unapata mtoto, ndio amani yako itakuwa hapa ndani. Ni mtoto tu ndio amekuleta hapa.
Kunywa, kunywa damu, kunywa, kunywa zawadi ya LUSIFA, wewe kunywa, kunywa, kunywa damu, kunywa.
Kaka, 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 kaka.
Nini?
Kaka, kaka.
Nini?
Kaka, unaona gari inakuja? Sio gari, ni jeneza kaka.
Jeneza?
Ndio kaka, sio gari kaka.
Sio.
Kaka, angalia miwani. Vaa miwani utaona. Mimi nimevaa nikaona kaka.
Sikia si watu nakwambia. Hebu achana navyo bwana. Tunachelewa. Tuondoke. Twende.
Pole sana.
Asante mchungaji.
Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Kila jambo huja na kupita, ila kila jambo huja kwa wakati na kupita kwa wakati. Mimi naomba kwanza tuombe. Tuombe. Baba Mungu, namkabidhi mwanao huyu, anapitia matatizo na shida nyingi. Najikabidhi nyumba hii iwe na amani na utulivu, Mungu wangu. Yesu Kristo Nazareti ulio hai, nasema Mungu shuka uiponye nyumba hii iwe na amani na upendo. Nasema haya nikiamini umenisikia, kama ulivyoponya wana wa Israeli, na umponye huyu mwana ambaye anapitia mengi. Na kila siku ya Mungu tujao mbele zako Mungu Baba, na mkabidhi binti huyu, umvushe kwenye majaribu anayopitia. Bila wewe yeye hawezi, bila msaada wako yeye si kitu. Mungu Baba, nasema haya, natumai umetusikia maombi yetu. Nasema haya na tukijikabidhi mbele zako, nikiamini utatenda vile kwa mapenzi yako, utatekeleza yale maombi yaliyotoka ndani ya mioyo yetu. Amin.
Amin.
Hadi sasa umefikia wapi?
Kiukweli mchungaji, bado.
Hakuna kitu kinachokuja bila sababu. Natumai haya yamekuja na yatapita. Mwanangu, shida zipo kwa binadamu, lakini kila jambo Mungu ana makusudi yake. Hakuna makusudi yanayokuja kwa bahati mbaya. Maana hata tukisoma ile Zaburi ya 50 ule mstari wa 15 unasema kuwa ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, kwa maana Mungu anatuambia kuwa tumwite kipindi tunapopita kwenye magumu, naye atatuokoa ili sisi tumtukuze yeye.
Amen.
Kwa hiyo tunapitishwa kwenye magumu ili tuuone ufalme wake na tumkumbuke pale tulipoteleza na kumsahau yeye.
Amen.
Ni kwamba ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa maana Mungu anakuletea majaribu ili umwite, ili uone ufalme wake, na sio kwa bahati mbaya.
Amen.
Kwa kikubwa ambacho mimi nachokiomba kutoka kwako, usikate tamaa, uzidi kumwomba Mungu, upige magoti, uombe sana. Hata Ayubu alipita kwenye mateso mazito, lakini hajawahi kumsahau Mungu wake. Hajawahi kukata tamaa, hajawahi kurudi nyuma. Alipambana na maombi kila kukacho, na ikafika wakati akapata majibu. Kwa hiyo hakuna Mungu ambaye mtu amemsahau. Kila kitu kina sababu mbele za Mungu.
Amen.
Kikubwa ni kumuomba sana Mungu.
Amen.
Najua Mungu ndio mtetezi wetu.
Pole na kazi mume wangu. Karibu. Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu. Umekuja muda mwafaka. Oh, tulikuwa tunaelekea kwenye maombi kidogo, kwa maana msaada wetu mbele za Bwana.
Mchungaji, hii nyumba ni ya kwangu, nimeijenga kwa pesa yangu, na kuomba usije ukakanyaga tena hapa. Ondoka.
Ni sawa, lakini nawaomba sana muwe mnahudhuria pale kanisani, maana msaada wetu huko Bwana, hakuna kingine. Hata kama unapitia kwenye mateso na huzuni, hata kama utapitia kwenye shida gani, hakuna kimbilio zaidi ya Mungu. Karibuni sana kanisani.
Sawa, nimekuelewa. Naomba utoke.
Sawa. Karibu. Nilikuwa nampa neno la Mungu kwa ajili ya kumtia faraja.
Mungu yupi ambaye wewe unampigia magoti na kumsujudia? Ni Mungu huyu ambaye watu wanakufa hospitali kwa kukosa pesa za matibabu. Watu wanabambikiwa kesi, wanafungwa magerezani kwa sababu ya kukosa pesa ya kutetea haki zao. Na hilo Mungu wako analijua. Mungu huyu ambaye wengine wanakufa na kulala njaa, wengine wanakula na kusaza. Mungu wako anayajua hayo. Kwa nini asiwatetee hao? Mungu huyu ambaye wengine wanalala njaa na kushinda njaa, na wengine wanakula vyakula na kusaza. Mungu wako yupo wapi? Mungu wako yupo wapi? Mungu huyu ambaye wengine wanacheka, wengine wanalia, na yeye anajua hilo. Kwa wengine anapeleka vilio, kwa wengine anapeleka faraja. Mungu wako nilimpa kila kitu. Nilimsujudia, nikampigia magoti, nilimtolea sadaka, nikamfungia, lakini alinitenga. Sasa hivi napitia maisha magumu, napitia maisha ya majuto na masikitiko, yote ni kwa sababu ya Mungu wako. Lakini yeye ni mbinafsi. Yeye alininyima na kuwapa wengine. Mungu wako ni mbinafsi. Toka.
Neno la Mungu linasema kuwa
I say toka.
Hebu nisikilize kidogo. Sawa.
Tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mwenzetu Mikidadi kwa kuwa amekamilisha jambo kubwa sana la kafara. Na kama tulivyosikia na kama tulivyoona, Mikidadi leo amekamilisha kafara na amefanya jambo kubwa sana. Hivyo sitaongea sana, basi si vibaya pia tukaangalia kidogo hiyo ajali namna gani ilikuwa. Basi sina mambo mengi ya kuongea, nimkaribishe na mkuu hapa na yeye azungumze kidogo. Karibu sana mkuu.
Lusifa wewe ndiyo njia yetu, njia ya mafanikio. Lusifa wewe, Lusifa wewe ndiyo njia yetu, njia ya mafanikio. Lusifa wewe, Lusifa wewe ndiyo njia yetu,
Njia ya mafanikio.
Lusifa wewe,
Lusifa wewe ndiyo mkombozi wetu, Mkombozi wetu na yule pale.
Lusifa wewe,
Lusifa wewe
ndiyo mkombozi wetu,
mkombozi wetu na yule pale.
Binafsi mimi sina mengi ya kuzungumza. Nafikiri sote tumejionea alichokifanya mwenzetu. Siku zote sisi wafuasi wa Lusifa tunaishi kwa kutoa kafara ya damu, haswa damu ya binadamu. Pindi damu inapomwagika, ndipo sisi tunazidi kupata nguvu na kuongezewa uwezo mkubwa zaidi wa kifedha na ule wa kimiujiza. Hivyo kwa hii kafara ya leo, Lusifa amefurahi sana na amemzawadia Mikidadi nyongeza ya kuishi miaka mingi zaidi hapa duniani, kiasi kwamba wale waliozaliwa nao pamoja watazeeka na watamwacha yeye bado akiwa kijana. Hivyo basi, Mikidadi, naomba usogee hapa ili uweze kunywa damu kama chakula chako na kama zawadi yako kubwa leo hii.
Kunywa, kunywa damu, kunywa, kunywa zawadi ya Lusifa, kunywa wewe,
Kunywa, kunywa damu, kunywa, kunywa zawadi ya Lusifa, wewe kunywa,
Kunywa, kunywa damu, kunywa, kunywa zawadi ya Lusifa, wewe kunywa, kunywa, kunywa damu, kunywa, kunywa zawadi ya Lusifa, wewe kunywa, kunywa damu, kunywa.
kunywa,